Bunge power.
Haya, haya, kuna mtu kwa floor, kuna mtu kwa floor.
Order. Bunge power. Mimi ni mtu wa Singapore. Mimi ni mtu wa two term.
Acha ongee. Acha ongee.
Mimi ni mtu wa Singapore.
Haya, sikiza hapa.
Mimi si Mjaluo.
Wacha ongee, wacha ongee. Wacha ongee.
William Ruto,
Sauti, sauti.
William Ruto is going to make his second term from where I sit. And these are the reasons. One, the so-called united opposition is amorphous organization of which bado hawajui kichwa ama mkia. Hawajui president atakuwa Sifuna, atakuwa ni Matiang'i, ni Kalonzo Musyoka, ni Rigathi Gachagua ama Natembeya.
Acha ongee. Acha ongee, acha ongee.
I'm
Hey, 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 we. Oscar, ana protect serikali yako unamweko. Wacha aongee. Hata akiongea Sifuna utakuja ujibu hapa. Acha aongee.
I'm pretty sure. I'm pretty sure. I'm pretty sure. I am pretty sure. I am pretty sure that William Ruto, the moment watasema ni Edwin, The moment watasema ni Edwin Sifuna anapeperusha bendera, William Samoei Ruto will still harvest from this opposition.
Serikali na anaongea. We bro.
And these are the reasons. Watu wa Matiang'i wanajua ni Matiang'i atapeperusha bendera. The disappointment yenye watapata, wakipata sio Matiang'i, some will opt kujoin Ruto. Sembuse wale wanafuata Sifuna, wakiona kumbe sio Sifuna anaenda kwa ballot, wata divide, wengine wataenda kwa Ruto, wengine labda ndio wasupport hiyo Matiang'i ama Kalonzo. Kwa hivyo mahali mimi nasimama, we are comparing a known and unknown. That is why as it is today, watu opposition wanashangilia wakisema wako na numbers. Number two, Kenya has been doing development in a skewed manner. I'm sure the moment hii barabara ya Mau Summit dual carriage itakuwa expanded, what from the other end of Kenya, they will join the ruling government. Watasupport Wajaluo, Waluhya, wale wanapita kwa hiyo barabara wakienda huko, majority of them, they will join the government of William Samoei Ruto. Number three, Kiberenge amesema watu wa mlima ndio wanapitishanga serikali. Mimi ningewish Kiberenge kuja chukuliwa hapa napelekwa korokoroni, kwa sababu 2007 tulichoma hii Kenya kusema tu watu wa mlima wameiba kura. Itakuwaje tulichoma kura tu Wakikuyu hawezi pitisha watu president? Na leo Kiberenge wale watu wenye walifunga.
Watu wenye walifunga barabara wakichoma inji ati Mount Kenya wameiba kura, leo hii wanasema wao ndo wanapitisha president. What an irony is that? Number four.
Malizia, malizia.
Number four. Number four. Nasema nikimalizia ya kwamba hizo judges zenye mumehesabu hapa na IEBC yenye mnasema, it has always been a factor in politics. Finally, the system that you normally talk about, it is William Samoei Ruto who is sitting on it, and of which it is also an advantage in politics. Thank you very much.